Ni shamra shamra za wanachama na wafuasi wa Chama cha Mapinduzi hapa jijini Dodoma, ikiwa ni mapokezi ya makamu mwenyekiti wa CCM Bara Steven Wasira.
Jina maarufu ya Marugu, sisi Kigogo, maana Marugu ni mpambanaji wa vita.
Dodoma hali yetu ya kisiasa ni nzuri sana. CCM oye! Na sisi tuna usemi wetu. Nadhani kwa sababu ndimi zetu huwa tunashindwa kusema ushindi wa kishindo. Tunapata tabu sana na hili neno kusema ushindi wa kishindo. Watu wa Dodoma tunakatisha, na tukikatisha tunasema shindi.
Mkoa wa Dodoma tunakukaribisha na uongozi wa chama chetu cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wetu Alhaji Kimbisa. Kubwa zaidi, tunaomba tupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, salamu za upendo, kumhakikishia kwamba ile wiki ya mwisho ya Oktoba mwaka huu wakati wa uchaguzi, sisi tumejiwekea malengo tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa mkoa kwamba Dodoma safari hii mwaka huu 2025 tunaenda kuwa na kura nyingi za kwanza Tanzania nzima.
Akihutubia wanachama hao, makamu mwenyekiti Steven Wasira amesisitiza Chama cha Mapinduzi kuendelea kuwa kimbilio la wananchi katika kutatua changamoto zao.
Tuna makundi ya wakulima, tuna makundi ya walemavu, tuna makundi ya wafanyakazi. Katika mikoa mingine tuna makundi ya wavuvi, tuna makundi ya wafugaji. CCM lazima maajenda zao ziwe wanazungumza matatizo ya makundi hayo, na wanachama na wananchi waione CCM ni mahali pa kukimbilia. Wakipata matatizo wakienda kwa vyombo vya dola, maana dola wakati mwingine na mabavu kidogo. Unaweza kukuta mtu wa mkubwa wa dola amekodoa macho utafikiria amekula bangi, lakini ni mambo ya power. Wengine wanasema power corrupts, yaani mamlaka yanadhoofisha. Sasa ukikuta amekula bangi ya madaraka alafu amekodoa macho hataki kusikiliza, angalau unaenda CCM basi. CCM mwambie bwana usikodoe sana. Narudia, chama chetu lazima kijikite katika kusikiliza watu wanasema nini, wana matatizo gani. Chama chetu lazima kiwafanye wananchi waamini kwamba wakienda CCM wamepata jibu.
Kutoka Dodoma, mimi ni Benedict Msungu wa Daily News Digital.